E bwana we, hii ni historia ya mfanyabiashara mkubwa aitwaye Minkyu. Ana ugonjwa hatari, yani kila anapomshika binadamu malengelenge yanatokea mwilini mwake. Malengelenge haya huwa na rangi nyekundu na hata hupata shida ya kupumua pia. Minkyu alichoshwa na ugonjwa wake na anataka kuishi maisha kama binadamu wa kawaida, na pia anataka rafiki katika maisha yake. Anatamani kuoa lakini anaishi peke yake kwa sababu ya ugonjwa huu, na ndio maana alijifungia nyumbani kwake tu kwa miaka 10 mfululizo. Sasa Minkyu huwa anapata matibabu nyumbani kwake tu, na siku moja daktari wake anakuja nyumbani na kumtaka Minkyu kuishi na ugonjwa wake, kwani ugonjwa huu haukuwa na tiba kabisa. Lakini pia anampatia saa ya mkononi yenye rangi tofauti zinazowakilisha hali ya ugonjwa wake. Katika rangi ya bluu basi allergy itakuwa ya kawaida, lakini katika rangi ya njano kutakuwa na mashambulizi madogo, na kwa rangi ya machungwa mishipa yake itaacha kufanya kazi kabisa, huku rangi nyekundu ikimaanisha kifo kwa Minkyu. Siku moja mwanasayansi anaitwa Hong anawasiliana na Minkyu na kumwambia kuwa amemtengenezea roboti inayofanania na binadamu kabisa na ina uwezo wa kufanya kazi kama binadamu. Roboti huyo hatuweza kumletea shambulio la malengelenge hata akimgusa. Sasa Hong anamwambia bei ya roboti huyo ni dola bilioni 1. Siku iliyofuata Minkyu anaenda maabara na kushtuka kumuona roboti huyo. Alitengenezwa kwa sura nzuri sana. Anamgusa lakini hakuna chochote kilichotokea katika mwili wake. Kisha Minkyu anafurahi. Roboti inamwambia kuwa jina lake ni AG3. Sasa Minkyu anafanya uamuzi wa kuinunua kwa gharama kubwa sana roboti hii. Siku iliyofuata wanasayansi walikuwa wakimfanyia majaribio roboti huyo, na bahati mbaya soda ilimwagika juu ya AG3 na kuharibu mfumo wake mzima kabisa. Sasa madaktari wakawa na wasiwasi kwa sababu walikuwa tayari walishapokea pesa kutoka kwa Minkyu na itachukua muda mpaka kuirekebisha roboti hii. Hong ambaye ndio daktari aliyemtengeneza ile roboti anapata wazo la kumtumia Jia ambaye alikuwa na sura inayofanana kila kitu kama lile roboti waliloweza kulitengeneza, na hii ikawa ndio njia ya kumsaidia Minkyu. Sasa Jia ni binadamu wa kawaida lakini anafanana vibaya mno na roboti ambaye aliitwa Aji. Jia anakubali baada ya kulipwa pesa kwa sababu alikuwa ni maskini sana. Timu ya wanasayansi inampeleka Jia kwenye maabara na kumfundisha jinsi ya kuiga tabia nzima za roboti AG3. Baada ya kumtayarisha Jia kama roboti, wanampeleka nyumbani kwa Minkyu. Lakini kwa bahati mbaya bwana, Jia kumbe aliwahi kukutana na Minkyu awali. Make kuna siku alimpelekea chakula na hiyo siku Minkyu hakumlipa, na Jia alipojaribu kumgusa Minkyu alikimbia kwa hofu ya ugonjwa wake, ingawa Minkyu yeye hakumbuki kabisa tukio hilo. Minkyu anampigia simu Hong ili kumwelewesha tabia ya roboti Jia. Hong anamwambia kuwa AG3 ina mudi mbili, mudi ya kazi na mudi ya urafiki. Pia ana button shingoni ambacho akikibonyeza Jia atakuwa na tabia kama za binadamu. Minkyu anafanya hivyo na kumjaribu Jia kama ni roboti, na anataka kuona kama kweli huyu roboti anaweza kutekeleza kazi zake ipasavyo. Lakini wakati huo huo umeme unakatika katika maabara ya Hong, hivyo hawaoni ni nini ambacho kinaendelea kati ya Jia pamoja na Minkyu. Jia sasa inapaswa kupambana na hali yake mwenyewe. Sasa Minkyu anamwomba roboti afungue kisanduku ambacho ni lazima afungue kwa mfumo wa hesabu, lakini Jia alikuwa hajui mambo ya hesabu kabisa, hivyo anavunja kisanduku kile. Kazi iliyofuata ilikuwa ni kumenya yai lililochemshwa ndani ya sekunde 10. Hii ilikuwa rahisi sana kwa Jia, kwani Jia alikuwa anafanya kazi katika mgahawa fulani hivi. Ko alifaulu mtihani huu kwa urahisi sana. Minkyu anafurahishwa na haya yote na anakubali kuishi na roboti huyu. Umeme unarudi kwenye maabara ya Hong na wanaona kila kitu ambacho kinaendelea kupitia lenzi ya Jia. Sasa wanamwona Jia akimpigia